Kuna kitu kimoja Rich, mimi nikimsikiliza mwanao wa jina wako Mavoko kinanichanganya, nikikumbuka ambacho alikuwa anakizungumza Ricardo Momo last time hapa kuhusiana na Mavoko. Ujue Momo, yani likija swala la Rich Mavoko, stories zinaanza kwenda hivi, zinayumba yumba. Momo alisema kwa swala la Mavoko babangu lilikuwa watu walipiganisha shoti wasanii wenyewe pale, walituletea wasanii wa WCB waligongesha nyaya,
Wasanii wa WCB wale ndo waligongesha nyaya. Sasa uzuri yupo, atuambie hivi nani alikugongesha nyaya?
wakaenda kuleta unafiki.
Hapana.
Ye kama
Mimi alisema mimi ndo nimegongeshwa nyaya.
Ricardo
Wenyewe huko sio mimi.
Ricardo asema
Ricardo amesema kwamba kwenye listi ya wasanii ambao mlikuwa WCB, kati ya ukiwepo na wewe, yani kwamba ulikuwa wewe, uko Harmonize, alikuwa Rayvanny at that time, kwa Queen Darleen, hapo Zuchu alikuwa bado, Lava Lava alikuwepo, Mbosso pia I guess ilikuwa bado.
Yeah. Yeah.
Kwenye hao nilowataja hao, kati yenu kuna mmoja wapo ambaye ndo wewe na yeye ndo alikugongeshea nyaya ukasepa pale.
Hapana, basi mimi nilielewa tofauti au nilishawahi kusikia tofauti eh? Kwa sababu hiyo sio story ya mara ya kwanza. Nishawahi kusikia tofauti na nishawahi kuambiwa na mtu tofauti pia kuhusu hiyo story kwamba wao kwa wenyewe kwa wenyewe walipelekezana habari kwamba mwana mbaya, mwana miaisho na tusnichi radio fulani tuna hivyo hivyo na hivyo, wanaongea nao.
Okay.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Sio mimi nimeingia katika maongezi yao, sijui unanielewa.
Ni wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Na story iko hivyo, na story iko hivyo.
Kwanza mimi sinaga story ya kuongelea mtu yani. Yani sina story ya kumuongelea mwanamume mwenzangu. Kwa hiyo ukiniambia mimi namgongesha mtu shoti, hiyo sidhani.
Kwa wao kwa wao walikuwa wakiongea kwamba wewe mbaya.
Wao kwa wao, na ndio habari ya, na ndio habari ambayo pia hata ilikuja mimi nimeeletewa pia na bro, siwezi kumtaja. Ehe, ni mwanamuziki mkubwa. Bwana, nasikia Richi huyu alienda kusema hivi na hivi kwa huyu mtu, ndio kagongesha shoti. Huyu mtu alikuwa anakupigia simu kipindi anataka kuondoka WCB mwisho mwisho, kweli uongo? Nikamwambia ya. Alikuwa anakuweka loudspeaker unajua?
Du.
Nikamwambia okay. Sawa, hamna shida.
Sasa
Ilisha hivyo, sikuwahi kusema chochote.
kwa maana yake kuna mtu alikuwa akikaa na wao anakupigia wewe simu afu anakuweka loud speaker ukiwa unataka kutoka WCB pale.
Kwa jinsi ambavyo mimi nimeambiwa na huyu anaposema kuhusu nani amesema Momo.
Momo, kwa namna ambavyo Momo alivyokuwa na sound, ilikuwa ina sound kama Harmonize.
Sijui umenielewa. Na mimi pia
Nisikilize Mavoko, ilikuwa ina sound kama ni Harmonize ndo amefanya hivyo.
nimekuelewa. Sasa ili isiwe jambo jipya, hili jambo nimelisikia karibia miaka 5 nyuma au 4. Kwenye way tofauti kidogo.
Okay.
Sijui unanielewa brother. Kwa hiyo ni jambo ambalo nalijua uzuri.
Na Harmonize alifanya hivyo kweli? Ulikuwa unampiga unaongea naye?
Sasa mimi sikuwepo, naweza kusadiki vipi sikuwepo?
Ulikuwa unaongea wasiliana naye around your time?
Maana uliambiwa kwamba ulikuwa unawekwa loud speaker.
Nimeambiwa. La ni kweli mimi nilikuwa naongea naye, sijawahi kuongea na mtu yoyote mwingine zaidi ya yeye.
Sure.
Aha.
Kwa hiyo unajua kuna kitu ulichokiambiwa, bwana pale tulivyoenda tulichukua kama mlichukua milioni 70, ni kweli? Tulichukua 70 kweli. Ni kweli tulichukua 70. Unajua ni kweli. Huyu ndo niliongea naye.
Sure.
Sijui unanielewa bro eh?
Nakuelewa.
Yaani vitu vya kinafiki tuviache. Alafu sasa mtu kama mimi si mtu muongeaji.
For real.
Ila kwa kuwa unataka niongee, naongea leo.
Nakuelewa.
Sikuwahi kumpigia simu mtu mwingine zaidi ya yeye, na yeye alikuwa ananipigia simu mimi.
Baada ya hapo mlikaa kumwambia, sikiza mwanangu, kwa nini ulikuwa unaniweka loudspeaker? Kwa hiyo ulikuwa unanisnitch mimi kwa namna moja ama nyingine.
Sasa mimi sio mwanangu. Sitaki kumpa ubaya mtu.
Alright.
Sio mwanangu, hatuna room ya kuongea. Yaani kwanza hatuna hiyo room ya kuongea mimi na yeye.
Nini kilikuwa kinapelekea?
Hiyo ndo sababu ya wewe kutoka WCB, au ilianza nyingine, au uliamua kutoka WCB kwa sababu uliona kwamba mbona kama naanza kugongeshwa nyaya tena zinakuwa shazi, biashara inakuwa ngumu hapa.
Ehe, mbanga zilikuwa nyingi. Mimi sio mtu wa kuongea, inabidi sasa nikwambie mbanga zilikuwa nyingi. Mimi nishai kusingiziwa pale nimemwandikia Gigi Papa.
Na mpapa.
Imagine, mimi hata sijui hiyo nyimbo imetoka wapi.
Afu ilikuwa na hiyo ilikuwa nje ya makubaliano kwamba ulikuwa hauruhusiwi kumwandikia mtu.
Hapana, na kwenye makubaliano hakuna sehemu imeandika eti msanii ukimwandikia mtu ulipwe. Hakuna.
Kulikuwa hakuna makubaliano hayo.
Hakuna. Hakuna. Shida ni kwamba sisi tuna ushabiki, hatufanyi biashara.
Oh yeah.
So mimi nahisi wewe ukifanya kitu nje ya na mimi nilivyokuchukua, kama wewe unafaidika au huyo mtu anaochukua hicho kitu anafaidika sana. Which sio kweli. Na mimi sikuandika hiyo nyimbo sijui na Papa Gigi.
Ya Gigi ya.
Mpaka baadaye imekuja kujulikana bwana ni Shalo ama matusi. Hii unakaa sasa unaona sasa mbona kama nakuwa kama nanyanyasika afu mimi sijui chochote.
Du.
Sijui unanielewa?
Nakupata.
Nakuelewa.
Nikaja kuambiwa namwandikia Rudiva.
Mimi nachotaka kujua wakati mnakubaliana.
Nisikilize basi, mbanga ni nyingi.
Hapo kwa Lulu Diva hapo.
Subiri kwanza,
Taratibu.
Nakupa mbanga nyingi.
subiri kwanza.
Sasa hapo kwa Rudiva mimi nishaye kumwandikia Rudiva, lakini sio nyimbo ambazo yeye alikuwa analilia, yani hii umemwandikia. Kwa hiyo atakuwa kuna mtu alikuwa anapeleka kuwagusanisha nyaya mnasema kuwapigisha shoti au viongozi wake, alafu sasa viongozi Wamekuwa ni watu ambao kweli itakuwa kweli, sijui unanielewa. Kwa hiyo ikija kwako wewe unakuwa unaonekana kama ni mtu ambaye wewe utakuwa kweli umefanya. Ni manyanya, yani ni maneno, mtu anaweza akakutukana afu kwa unamwangalia, ah, blaza unanitukana. Tuna mikataba, yani unasahau. Mtu anaweza kukununia bro, mimi nishawahi kununiwa namfuata mtu. Nanuniwa mimi karibia miezi 6 namfuata mtu anataka kutoa nyimbo.
Miezi 6.
Miezi 6 hakuna mtu anajua. Mimi sijawahi kuongea. Miezi 6 nataka kutoa wimbo wangu nanuniwa. Apokei simu, unampigia msimu mpaka mama yake. Mama vipi mama? Jamani, imekuwa kazi ya familia. Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Hivyo vyote sio vitu vizuri kama mtu una makubaliano naye tena ya kisheria. Usitumie cheo, pesa au hadhi yako kugandamiza yoyote ambaye unahisi unamuweza. Sisi tumeishi sehemu ambayo ukisikia tulia baba. Pakitauka muda wote. Sasa inakwenda inakuwa inapita, unasingiziwa vitu, huyu sijui anakuwa anaongea na radio fulani.
Radio
Radio walikuwa na beef na radio fulani. Hiyo radio sasa ndio hiyo ndio ikawa noma sasa, hiyo ndio noma hiyo.
kwamba
Hiyo mimi ndio nikanuniwa mwaka mzima.
kwa sababu unawasiliana na watu wa Clouds.
Tuliweke hivyo ndio ipo hivyo. Mimi naonekana na watu wa Clouds, nyimbo zangu zinaendelea kupigwa, wao hawapigwi. Issue ni kwamba mimi napigwa, wao hawapigwi.
Na zinazopigwa zako ni hizo hizo ambazo umefanya WCB.
Na hao mimi hata sijui chochote. Mwana dozen. Huyo mtu sasa nasikia kwa story ambazo mimi nilizoambiwa na huyo brother kwamba huyo mtu alikuwa anapeleka hizo habari za hizi za Clouds. Huyo mtu ambaye huwa anamuongelea sasa.
Harmonize
Ambaye
Huyo mtu ambaye huyo anaona nini? Anamuongelea ndio alikuwa anapeleka hizo habari.
wakati Harmonize amekuweka loudspeaker alikuwa anakuuliza vitu gani ambavyo wewe ulikuwa unavijibu vinaonyesha kwamba labda maybe ulikuwa wewe ndo mieusho. Kwa sababu alivyokuweka loud ni kama alikuwa anataka kuprove kitu kutoka kwako.
Ma bro, mimi hamna kitu kizuri kama kuwa neutral. Mimi huwa sijui chochote kama wewe ni mtu ambaye tunafanya chochote kitu ukanipigia Rich, labda unanichora. Unanielewa sijui Rich? Labda wewe unanichora. Mimi sijui chochote kwa sababu nakujua tu wewe ni Rich Msafi, umenipigia mwanangu Rich vipi? Kwa hiyo niko neutral tu. Wewe inakuaje? Bwana kuna shida hivi na wewe. Bwana mtu fulani miayusho bwana. Boss tale miayusho bwana. Mimi sijakanda bado. Uzuri nakumbuka sijakanda.
Wewe unaletewa linki.
Nalitoa link afu kama natakiwa nikande. Lakini nakumbuka vizuri yani sijakanda. Ila kuna mtu nilimkanda kwa sababu alileta miayusho, nilimkanda na anajua miayusho na ni brother, anamwambia kabisa we salamu miayusho. Nilimkanda kwa sababu eti hi yule brother vipi? Alileta miayusho yule, alimletea miayusho bi mkubwa.
Ilikuwaje mpaka akawa miausho
Na nilimkanda kwa sababu alimletea miayusho bi mkubwa.
Bi mkubwa wako wewe.
Kuna kauli kidogo zisivuke mipaka. Yani tuongee sisi wenyewe.
Alikuwa akiwasiliana yeye na mamako.
Hapana, nafikiri kutana pale Basata. Aliongea kauli fulani za kimiayusho.
Alisemaje sasa?
dhidi ya mama?
Salamu afu aliongea miayusho, yani maza kaja kuniambia akasema we nani? Sasa mbona mimi bro namheshimu sana huyu? Mbona anakuwa anavuka mipaka? Unajua sisi tumefundishwa kwamba heshimu kila lika, ila mtu mwenye lika lolote asikuvuke mipaka.
Na stories za wewe kila lika, sure.
Sisi tumefundishwa hivyo.
Sure.
Unabutua dakika moja dakika mbili. Vingine vitafuata kwa sababu nimekuheshimu. Kuna vitu kaja kumwambia bi mkubwa wangu, mimi nimekaa nikafikiria nikasema huyu ataingia kwenye 18 kama sio 17. Na nishakutana naye mara mbili mara tatu. Sina shida naye. Ila na shida maneno yake aliongea.
Alisemaje hayo maneno?
Na hichi kwa hiyo mimi nikikwambia mtu na shida naye, na shida naye ile kwamba wewe una shida na mimi kutokana na 1 2 3.
Ni machafu.
Sio kwa sababu wewe ni mtu mzima, ni kwa sababu wewe umezingua.
Na hadi sasa hivi bado una shida naye.
Una mdomo, yani hana mdomo mzuri, ana mdomo mchafu bro, ana mdomo mchafu bro.
Ndio. Nakuelewa.
SK ana mdomo mchafu. So ukifika kipindi mtu unamheshimu, unatakiwa uweke mipaka.
Sure.
Wewe mtu mzima, mimi mtoto mdogo, eka mipaka bro. Nikikuvukia mpaka wako utasema huyu vipi huyu? Ni kwa sababu umefanya nini? Umevuka mpaka wangu.
Nakuelewa.
Ulichukua hatua gani mara baada ya kujua Sallam SK kamvunjia heshima mama yako, kaongea kauli ambazo zilikuumiza mpaka leo unasema kwamba amezingua?
Hatua yangu ndo siku utaisikia. Hatua gani?
Natamani kuisikia, natamani kuisikia.
Sasa siwezi kusema nachukua hatua naongea.
Kipindi hicho, kipindi kile.
Kipindi hicho kikubwa ndo ile imebaki sasa. Unajua kuna kitu kinabaki kwenye moyo kwamba kumbe wewe mimi nakuheshimu alafu kumbe wewe unanivunjia heshima, inabaki hiyo. Mimi nakwambia ukweli, hakuna kitu kinaumiza kama mtu ambaye unampenda, unamheshimu akakuvunjia heshima.
Sure.
Bro, inaumiza mara 1000 hata kwa mtu ambaye mimi simjui, lakini dharau. Nenda zako, mimi sikujui babu. Babu nakuheshimu. Yaani wewe ni blaza vipi? Afu una we.
Kwani kwa sababu wewe na Diamond ilikuwa inaonekana kwamba